Vibaya Namungo.
Najua wanakuambia, kuna wakati wanakuambia sio kila rafiki lazima afike nyumbani. Wengine wanaweza ishia barabarani au kazini huko. So
Tuanzie hapo. Medi, siku hizi unajua Kiswahili sana, yani sana. Wewe maneno unajifunzia wapi?
hapana, ni kitu cha swala la muda tu. Unajua kama unajua Kiingereza kuna vitu vingine unaweza ukauliza hata mtu nikibadilisha kwa Kiswahili na maana gani?
Mkalimani wako nani?
Hamna mtu yeyote anayejua Kiswahili. Ukishajua huyo ni Mtanzania manake anajua Kiswahili anaweza akakusaidia. So kwa hiyo ni vitu rahisi.
Au Beno ndo kakwambia?
Beno mtu mbaya huyo. Beno ndo msumbufu wa kwanza. Sitaki hata kumuongelea.
Matatizo.
Huyo ni matatizo. Mwaisa ndo mtu mbadi huyo.
Medi, tuambie, mmefunga safari, mmekuja mazoezini kwenye kipindi cha FIFA break. Pengine Namungo katika msimu huu hapa unaweza kutuambia maisha yako wakati upo Namungo, lakini pia wakati ulipokuwa nje ya Namungo.
Nilikuwa nje ya Namungo.
Wakati kabla hujacheza Namungo, utofauti wa maisha ya Namungo na nje ya Namungo.
Wakuona tunaweza sema tofauti kwanza ni umbali. Unaweza sema tu kama ulianzia mjini fulani, kama tuseme nilianzia Dar es Salaam alafu nikaenda Singida, naona tu vitu vyote vina rotate. Kama tuseme maisha yote na rotate Dar es Salaam. Kama hata unaenda nyumbani lazima ufike Dar es Salaam. Kama timu zingine unaenda sana kucheza mikoani mingine lazima upitie Dar es Salaam. So unaona tu kama kuna the only difference is kuna umbali kidogo. Huko mtu wa mkoani na huko mtu wa mjini kuna tofauti. So ni kitu yenye unaona mazingira ya kule tofauti na mazingira ya Dar es Salaam.
Lakini ushazoea.
Ni mazoea tu. Sasa kuna kingine mazoezi ndio yale yale. Mazoezi hawezi badilika hata ukienda mkoani, hata ukienda sehemu nyingine mazoezi ni yale yale. Hata mazoezi timu zingine zinafanya ni yale yale na mnajiandaa kufanya nini? Kucheza ligi moja.
Na viwanja labda utofauti ama changamoto ya viwanja vya mazoezi tofauti ulivyokuwa unacheza labda Dar kwenda Singida lakini Namungo. Haupati changamoto kwenye viwanja vya mazoezi?
Hamna changamoto kwa sababu ushapata touch nzuri ya mpira, nadhani kila kitu kinakuwa rahisi. Isipokuwa tu kama tunachezea kwenye nyasi bandia ama mazoezi unafanyia kwenye nyasi bandia, alafu baadaye unafika sehemu yenye unachezea kwenye yale uwanja wa majani, unaona tu kuna tofauti. Kwa sababu kuzoea majani na nyasi bandia kuna vitu viwili. Ukizoea kuchezea kwenye nyasi bandia muda mrefu manake nayo sio vizuri. Hata kama uwe ni nani inatokeaga ama unaumia magoti, unaumia, unapata maumivu tofauti na kuchezea kwenye natural grass. So kuna utofauti
Na ligi ya msimu huu pengine unaweza kaizungumzia imekaaje?
ngumu zaidi na tulivyoanza. Hata wakati nikuja Tanzania kucheza kwa timu ya Simba kuna tofauti mkubwa. Sasa hivi timu yoyote inaweza hata ikashinda, timu yoyote inaweza ikafungwa, yani manake ni ngumu zaidi ya zingine tulishacheza huku nyuma.
Pengine nafasi ambayo Namungo mpo nafasi ya 13, mna alama 9, mmecheza michezo 10. Naweza kuwafanya muamini kwamba ligi inazidi kuwa ngumu msimu huu?
Nikwambia naamini sana kwa sababu ukiangalia ukishinda mechi moja unapanda nafasi kama 3 au 4, na ukifungwa unashuka tena 5, manake bado kila timu zipo karibu karibu. Ukipata point moja inakusaidia. Point moja ni kama umepata point 100. Kwa hiyo ni ligi yenye unaona tu kila mtu atafungwa na kila mtu atapata ushindi. Sasa inategemea wewe unataka ufungwe mara ngapi au unataka kufunga mara ngapi, kushinda mara ngapi.
Nini kama wachezaji pia mnaamini pengine mtafikia malengo yenu, kwa sababu tukiangalia mbele bado mna mechi nyingi zimesalia.
Tunaamini, tungekuwa tuamini tungekuwa tunafanya mazoezi. Tungekuwa tunakaa tu tunatulia tunasema jamani hata tufanyaje haiwezekani. Lakini kama mnajua inawezekana, ndio maana unaona tunaweza tu unaamka asubuhi kwa hii joto, unapiga mazoezi, unakimbia, unajituma, unafanya hata mazoezi yako binafsi kwa sababu unaamini kama lazima itatokea. Ukiamini lazima kitu kitokee. Kama hujaamini utabaki vile vile.
Na vipi, mmeletewa kocha Mgunda. Tunafahamu pia mlishawahi kuwa naye Simba akiwa kocha msaidizi. Uwepo wa kocha Mgunda katika kikosi chenu umewapa mabadiliko?
Unajua wameongezea technical staff, kuna mabadiliko mengi kwa sababu ule ni kocha wa timu ya taifa, ashazoea timu kubwa. Yaani kuna vitu vingi anavyo anaanza kuleta kwenye timu na anatusaidia sana. Kwa hiyo si wengine tumefurahia kuona kama amekuja upande wetu na tunajua kama kuna vitu vingi atatusaidia kubadilisha.
Pengine kwa msimu huu hapa ni defender gani umekutana naye akakupa ugumu kwa msimu huu hapa katika michezo ambayo umecheza?
Defender yote Kwa sababu kama hujafunga goli manake defender wote wamekupa ugumu.
Lakini siku naona unasema huyu hapa hatari.
Wote, yaani huwezi dharau mtu na hujamfunga. Sema tu hajanipa ugumu kwa sababu ulipita ukafunga goli, lakini kama hujapata goli, jua tu kama huyu amekupa ugumu, ndo kazi yao kuzuia. Kama wamekuzuia maana yake wamekupa ugumu. Ndio maana nasema madefender wote nimekutana nao kwa sababu sio rahisi kupata goli. Ukiipata manake hao wamewazidi.